Pamoja na kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya USM Alger huko nchini Algeria, klabu ya Young Africans Yanga, wananchi hawa wameshindwa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na matokeo ya jumla. Yes, kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza Yanga aliruhusu magoli mawili nyumbani Tanzania na mechi iliisha 2-1, yani USM Alger walishinda magoli 2-1 dhidi ya Yanga, na Yanga alipofika pale leo hii huko nchini Algeria ameshinda bao 1-0, so aggregate ni 2-2, lakini kwa sababu Yanga aliruhusu magoli mawili nyumbani, yani aliruhusu magoli mengi zaidi nyumbani, basi ameshindwa kuqualify kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni mara ya kwanza Yanga inafika hatua hii ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ndo timu ya kwanza Tanzania kufika fainali by the way. Bana, tusipapese macho, lazima uelewe hilo. Of course goli la Yanga ambalo ni goli moja hilo walilipata kupitia kwa Juma Shaban mnamo dakika ya 7. Mpaka full time aggregate ni 2-2, yani Yanga 2 USM Alger nao wakiwa na goli zao 2, lakini kwa sababu wao walikuwa na faida ya kushinda goli nyingi ugenini, basi wamepata title hiyo ya kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nimeona vitu vingi ambavyo vimeandikwa na watu mbalimbali huku mitandaoni, nikianza kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara. Ameacha ujumbe wake pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika ujumbe huu hapa: Alhamdulillah, jivunieni wana Yanga, proud of you wananchi, tumeshinda hata kama hatujabeba kikombe, mmetuheshimisha na mmeiweka juu Tanzania na Young Africans. Wachezaji wetu na benchi lote la ufundi mmeshagonga mihuri katika mioyo yetu, ni mihuri ya dhahabu. Rudini kifua mbele na kesho tutawapokea kwa heshima kubwa. Thanks a lot fans wetu kwa full support na dua zenu. Tambeni kuhusu Yanga na semeni kwa kinywa kipana, we are Young Africans. Lakini pia kwa upande wa afisa habari wa klabu ya Simba, yeye ameandika kwamba tumefarijika. Ameweka picha yake fulani afu akaandika tumefarijika. So kwa upande wake, kwa sababu hawa ni watani wa jadi, yeye anasema kwamba amefarijika. Lakini swala la kitaifa, Ahmed Ally, au unasemaje bana? Drop comment yako hapa chini, unaipongeza Yanga au uko upande wa Simba kama vile ambavyo yupo Ahmed Ally, kuhakikisha kwamba unawacheka vizuri, kwa sababu unawaza kwamba ila Yanga angeshinda ingekuwa ni balaa sana. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter unapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info zaidi za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.